MC Miguna Miguna. Mwanzo nimesikia mada ambayo imeletwa kwenye meza. Mimi ningelipenda niseme hivi. Ile jambo ambalo ningependa niseme ni kwamba hiyo mada ambayo inaongelewa sasa hivi
Bwana media, hii kitu ime
is under investigation.
ilijua bwana bado hakuna
Endelea, endelea. Piga ya bogo, ya bogo, ya bogo.
Na ile kitu ambayo mimi najua ni kwamba wale watu ambao wameshikwa wale ni kufunika tu macho. Ile kitu mimi najua ni kwamba lazima kuna big fish, kuna yule mtu ambaye alitenda kitendo hiko, na mimi ningelipenda niseme hivi, hili jambo ni jambo ambalo serikali yenyewe inafaa wajitokeze wazi na watuelezee kwamba ukweli ambao wanao, kwa sababu wengi maafa tumekuwa na nchini Kenya, watu wamekufa wengi, sio mambo ya Ogolla.
Wadhi wuoyo.
Si hivi majuzi tumekuwa na kifo cha CDF, tukawa na viongozi wengi ambao wamepoteza maishani mwao nchini Kenya, na sasa hivi tunavyozungumza hatuna ukweli ama hatuna uhakika kwamba hii ukweli ya nani kifo cha Ong'ondo Were ndio sasa suluhu itapatikana.
Kujeni hivi.
Hilo ni urongo, hilo tumezoea Kenya. Kenya kuna viongozi wengi ambao wamepoteza maishani mwao, wengi tena sana. Bado tunangojea ni kina nani ambao walitenda kitendo hicho. Wale viongozi ambao walipoteza maishani mwao mpaka sasa hivi bado tunangojea ripoti kamili kutoka kwa serikali kuu. Kwa hivyo hatuna uhakika kwamba wale watu ambao wameshikwa ndio watu ambao walitenda kitendo kama hicho. Kwa hivyo hiyo ni mchezo mwingine kubwa tena sana.
Na hii mvua inakuja kweli.
Tunataka ukweli kamili, tujue ni akina nani ambao waliua Mheshimiwa Sir Ong'ondo Were, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa mbunge na ni kiongozi. Je, kama kiongozi ambaye ana ulinzi mkali tena sana yuweza fanyiwa kitendo kama hicho? Je, wewe mwananchi wa kawaida ni nini unatarajia katika maisha mwako? Kwa hivyo tunataka serikali kuu waweze kutuelezea na watuambie ni nani. Kama vijana kama hao walifanya jambo kama hilo, basi ni kumaanisha kwamba kuna watu ambao ama kuna mtu ambaye aliweza kutuma hao majamaa waende wafanye jambo kama hilo. Kwa hivyo tunataka tujue serikali kuu. Point yangu ni kwamba nina uhakika kwamba jambo hilo ni mchezo mwingine kubwa tena sana. Asante sana.